Kuelekea mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Mtibwa Sugar waahidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania dhidi ya Northern Dynamo ya Shelisheli.
Tunaenda kukutana na Dynamo, lakini hatuingii kusema labda tunaenda na dhana zile za zamani kama Shelisheli. Kikubwa tumeandaa timu ili kupambana ili kuwatoa hawa Dynamo.
Mabingwa wa Tanzania Simba wafanya mazoezi ya mwisho wakiitafutia sumu kali Mbabane Swallows ya Eswatini.
We trained since 4 months to reach this target, so I can say that players are ready in the legs and in the brains as well.
Ni usiku wa siku nyingine tena, naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribisha katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani kukufahamisha tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa nyumbani na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa Tanzania. Unaweza kukipata kipindi hiki cha MSHIKEMSHIKE na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetaja waamuzi watakaochezesha mechi za kesho ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Mtibwa Sugar ya Tanzania na Northern Dynamo ya Shelisheli kuanzia majira ya saa 10 jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi, na ile ya Jumatano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya mabingwa wa Tanzania Simba na Mbabane Swallows ya Eswatini, zamani Swaziland. Maamuzi hayo yamewekwa hadharani na ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Timu ya Mtibwa Sugar wenyewe watakuwa na kibarua ambacho watakuwa wanacheza kombe la shirikisho dhidi ya Northern Dynamos, ambako mchezo huo utachezwa Azam Complex pale Chamazi saa 10 za jioni. Katika mchezo huo waamuzi wanatokea nchini Zimbabwe, ambako Pilaning Cube yeye atakuwa ni mwamuzi wa katikati akiwa anasaidiwa na Edgar Rumek, mwamuzi msaidizi namba 1, lakini mwamuzi msaidizi namba 2 ni Tafazwa Nkala, wakati mwamuzi wa akiba anaitwa Namore Murambiwa Musundire, wote hao wakiwa wanatokea pale Zimbabwe. Wakati match commissioner au matchcom yeye atakuwa anatokea pale nchini Rwanda, akifahamika kwa jina la Gaspar Kaijuka. Hao ndio wale ambao watasimamia ama watachezesha au watacheza mchezo huo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Northern Dynamo, mchezo ambao utachezwa hapo kesho saa 10 za jioni pale Azam Complex Chamazi. Lakini pia tuna timu yetu nyingine ya Tanzania Simba Sports Club ambao wao mchezo wao wataucheza siku ya Jumatano, ambako mchezo huo utachezwa uwanja wa Taifa, na mchezo huu utachezwa saa 10 za jioni, na mchezo huu utachezeshwa na waamuzi kutoka nchini Burundi, ambako mwamuzi wa katikati atakuwa Pacific Ndabihawenimana, akiwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Will Habimana, na mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Gustav Baguma, wakati mwamuzi wa akiba wa mchezo huo ambaye naye anatoka Burundi atakuwa ni George Gotagato. Matchcom katika mchezo huo atakuwa ni Joseph Nkole ambaye yeye anatokea nchini Zambia.
Mtibwa Sugar kupitia kwa kocha mkuu, wachezaji na msemaji wake wamedai kesho watajitahidi kufanya vyema ili kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa.
Tunaenda kukutana na Dynamo, lakini hatuingii kusema labda tunaenda na dhana zile za zamani kama Shelisheli, lakini kikubwa tunacheza na timu ambayo kwa imequalify kwa nafasi yao katika nchi yao kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo tunaingia na timu ambayo kuwa ina nafasi ya kushiriki mashindano na hatuwezi kuidharau kama vile watu wanavyozungumza, yale ni maneno tu. Kwa hiyo kikubwa tumeandaa timu ili kupambana ili kuwatoa hawa Dynamo.
Tukifanya vizuri kwamba katika mechi ya nyumbani itakuwa jambo zuri zaidi, ila yote kwa yote mpira ni mchezo ambao usipotumia nafasi itakusaidia, usipotumia hazitakusaidia. Lakini nadhani tutafanya yale yote mazuri tuliofundishwa na walimu wetu ili kufanya vizuri katika mchezo wa leo kwa kesho.
Kwa uzoefu wangu mdogo tu ambao nimeupata kupitia timu za taifa, na imani mashindano ni magumu, mashindano yana challenge kubwa kutokana na kila timu zinajiandaa, kila timu zinafanya vizuri katika ligi ya kwao. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kivyetu tumejiandaa ili tuweze kuwapa raha Watanzania na washabiki wa Mtibwa kwa ujumla.
Hebu fikirieni Watanzania, niombe tuwaunge mkono wazawa wenzetu hawa. Mmeanza kubeza, oh, nyinyi usajili wenu hamjachukua mchezaji yote wa kigeni kutoka nje, michuano hii mikubwa. Wale wanaoletwa kutoka nje wana miguu 30, hawana, wana miguu miwili kama mimi ambavyo ninavyo. Kwa hiyo naamini kwanza wachezaji wa Mtibwa wanajua jukumu lao. Bendera ya nchi inapeperuka pale. Lengo lao, lengo letu ni kuifanya iweze kupendeza pale juu na kupeperuka vema. Tutashinda tu mchezo huu, ni watoe wasiwasi wa Tanzania.
Kila la heri kwa Mtibwa Sugar. Naye kocha wa timu ya Northern Dynamo Cliff Nolin ameonyesha kujiamini kuelekea mchezo wa kesho kubwa, akitambia uzoefu wake wa soka la Afrika akizifundisha timu za taifa za Eswatini.
I have experience of African football because I've coached at the national team as well, even the youth.
Nina uzoefu wa soka la Afrika kwa sababu nilifundisha timu ya taifa na pia timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23.
Under 23 recently I was the head coach. The national team as well, even the youth.
Siku za karibuni nilikuwa kocha mkuu.
Under 23 recently I was the head coach, and I know African football.
Najua soka la Afrika, hakika tutatekeleza vizuri mbinu zetu.
Definitely we will implement well calculated tactics.
Mabingwa wa Tanzania Simba wamemwandikia barua waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Seleman Jafo, wakimuomba awe mgeni rasmi kwenye mechi yake ya Jumatano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mbabane Swallows FC ya Eswatini, zamani Swaziland. Wakati huo huo, Simba wamewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba maandalizi yote yamekamilika kuelekea mchezo huo, huku nyota wawili wa kimataifa wa Uganda, mshambuliaji Emmanuel Okwi na mlinzi Juuko Murshid wakitarajiwa kuwasili usiku huu.
Kwa upande wa timu yetu maandalizi yanaendelea, timu iko camp, wachezaji wote wako kamili isipokuwa mchezaji Shomari Kapombe aliyeumia katika mazoezi ya timu ya taifa kule South Africa wakati ikijiwinda kucheza na Lesotho, na kwa sasa ameshafanywa operation katika jiji la Cape Town nchini Afrika Kusini, na leo tutapata taarifa rasmi atakaa nje kutokana na majeraha yake kwa muda gani, kwa kipindi gani tutamkosa beki wetu wa kimataifa Shomari Kapombe. Nadhani mpaka jioni taarifa ya kitabibu itakuwa ishatufikia kujua tutamkosa Shomari kwa kipindi gani. Emmanuel Okwi na Juuko Murshid waliokuwa katika majukumu yao ya timu ya taifa katika mchezo dhidi ya Cape Verde na baadaye kuelekea nchini Nigeria kucheza na Uganda, wanarejea leo baada ya kupata ruhusa hiyo na majukumu hayo, na watajiunga moja kwa moja na camp kwa sababu kule walikuwa na train na wao ni sehemu ya timu. Kwa hiyo kocha ataamua kikosi kitakachoanza hiyo siku ya Jumatano.
Kwa upande mwingine, Haji Manara amekiri kwamba wataingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu Mbabane Swallows ni timu nzuri yenye mipango mikubwa katika soka la kimataifa.
Niwaambie tu, Mbabane sio timu dhaifu. Mbabane ina uzoefu wa kucheza mashindano haya, imeshawatoa Azam, lakini mwaka huu imecheza kwenye group stage. Zesco ya Zambia kwenye mchezo dhidi ya Mbabane kule Zambia msimu huu, Zesco alichomoa goli dakika ya mwisho kabisa, dakika za mwisho mwisho. Uone ugumu wa kucheza na timu ambayo unaenda kukabiliana nayo. Lakini na sisi tumejipanga kuhakikisha tunawapa furaha wana Simba na Watanzania wote kwa ujumla. Tunahitaji support, tunahitaji dua, tunahitaji sala ili tuweze kufanikisha lengo la klabu yetu kufanya vizuri katika mashindano haya.
Wapinzani wa Simba Mbabane Swallows FC wanatarajia kuwasili usiku huu uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Masudi Lihenye amefika uwanja wa Boko Veteran jijini Dar es Salaam kushuhudia mazoezi ya mwisho ya Simba na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nyuma yangu ni timu ya Simba ikiwa kwenye maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika watakaocheza siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni na timu ya Mbabane Swallows kutoka kule Swaziland. Ni mchezo ambao unakutanisha timu hizi mbili kutafuta nafasi ya kuendelea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sio mara ya kwanza kwa timu ya Mbabane Swallows kuja nchini Tanzania. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2017 ambapo walicheza kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Azam FC, ambao mchezo wa kwanza walicheza pale kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, na Mbabane walipoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0, na mchezo wa pili walicheza kule Swaziland, Mbabane walishinda magoli 3-0 ambayo yalisababisha wenyewe kuendelea na ligi, huku Azam FC wakiondosha katika kombe la shirikisho. Hapa tupata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems kutueleza zaidi juu ya maandalizi haya kuelekea katika mchezo huo wa Jumatano.
We know that it's a tough opponent because they played the group stage last year, and it's a team who is used to play this kind of games.
Tunajua kwamba ni mpinzani mgumu kwa sababu msimu uliopita walicheza hatua ya makundi na ni timu iliyozoea kucheza michezo ya namna hii.
So it will be a tough opponent from the beginning, but we know that also we have a good team.
Kwa hiyo huenda watakuwa wapinzani wakubwa kutokea mwanzo, lakini tunajua pia kwamba tuna timu nzuri, tumejiandaa vizuri hata kama tuna matatizo madogo siku za mwisho.
We are well prepared, even if we had some little problems this last day because some players came late. But you know, it's one of our targets.
Baadhi ya wachezaji wamekuja kwa kuchelewa, lakini kushinda ni malengo yetu.
So we trained since 4 months to reach this target. So I can say that players are ready in the legs and in the brains as well.
Tumefanya mazoezi kwa miezi 4 kuyafikia malengo haya.
But you know, it's one of our targets.
Kwa hiyo naweza kusema wachezaji wapo tayari kwenye miguu na akili zao ziko sawa sawa.
So we train since 4 months to reach this target. So I can say that players are ready in the legs and in the brains as well.
Baada ya kumsikiliza kocha mkuu wa kikosi hiki Patrick Aussems, tumezungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenye uwanja huu wa Boko Veterani kutazama maandalizi ya mwisho ya kikosi hiki cha Simba.
Kikosi kinaonekana kimekamilika vizuri na kuanzia mabeki, midfielders, viungo mpaka washambuliaji.
Mchezo wa Jumatano, imani yangu inanieleza kutokana na mazoezi yaliyopo leo na namna ambavyo kocha nimeona akiweka mbinu zake, yule bwana anakwenda kufa tatu, hilo halina mashaka kabisa. Na nikiangalia kumekuwa kama kulikuwa kuna madhaifu fulani kwa kuwa kuna bwana Emmanuel Okwi alikuwa hajafika, lakini leo tumemuona Emmanuel Okwi yuko fiti na katika mazoezi yake nyavu zimetingishika.
Simba wanaingia katika mchezo wa Jumatano wakiwa na kumbukumbu ya kutoka suluhu mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Lipuli FC kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na wapinzani wao wanatarajiwa kuingia nchini usiku wa leo kupitia kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mwamuzi wa Tanzania Junisia Rukia atachezesha mchezo wa nusu fainali ya AFCON ya wanawake inayoendelea nchini Ghana. Rukia atakuwa mwamuzi wa katikati kwenye mchezo wa Afrika Kusini dhidi ya Mali utakaochezwa kesho Novemba 27, 2018 saa 12:30 jioni Cape Coast Sports Stadium. Kwenye mchezo huo Rukia atasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Mona Mahmoud Atala wa Misri, mwamuzi msaidizi namba 2 Adia Iseu Sise wa Senegal na mwamuzi wa akiba Suavis Iratunga wa Burundi. Rukia mwenye beji ya FIFA ndio mwamuzi pekee kutoka Tanzania aliyeteuliwa kuchezesha fainali hizo za Afrika kwa wanawake. Alliance FC ya Mwanza itamtambulisha aliyekuwa kocha wa timu ya Ndanda ya mkoani Mtwara Malale 50 kuwa kocha mkuu akisaidiwa na aliyekuwa msaidizi wake Wilbert Mweta kwa mkataba wa miaka 2, huku kocha Dadi Gilbert akiendelea na nafasi yake ya kocha msaidizi.
Kwa nini Malale 50? Ni kwa sababu tulijua anastahili kuishi Alliance na ana uwezo wa kuitumikia Alliance vizuri. Kwa nini Wilbert Mweta? Mtoto wa nyumbani na machungu na timu ya nyumbani na hataki timu ya nyumbani iweze kufeli. Lakini pili, kuwasaidia wadogo zake ambao wako hapa kwa moyo mmoja. Nafikiri leo mmeona mipira kuzunguka zunguka juu ilikuwa inaleta kizunguzungu. Na kama nilivyosema hapo awali, kocha Dadi Gilbert Teodoro mnamfahamu, ni mwalimu ambaye kila mtu kwake ni rafiki yake, hana adui. Nafikiri hata humu ndani wote ni marafiki zake. Kwa hiyo tumechukua benchi la ufundi ambalo kwanza wanafahamiana, lakini pili wana falsafa inayofanana. Kocha Dadi anakuambia mpira unapita kwenye njia yake. Mwalimu Malale anakuambia mpira una njia yake. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja ambao wanajua mpira unapita kwenye njia.
Ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ambapo amenileta hapa kwenye timu ya Alliance. Ni timu kubwa, ni timu nzuri. Ina bila shaka ni mwalimu yoyote ni anatamani kuwepo hapa ni Alliance.
Jambo la pili ninaushukuru ni uongozi wa timu ya Alliance. Unajua ni kwa Tanzania mna walimu wengi sana, wana uwezo, wana vipaji vingi, lakini vile vile wamenichagua mimi ili niunganike nao. Yaani ni kiufupi zaidi nimejisikia ni faraja zaidi.
Taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kupata maji ya uhai, kisha tutarejea. Bado uko nami Ahmed Abdallah na unaiangalia Azam TV na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Coastal Union Wagosi Wakaya wamemsajili mlinzi wa kulia Miraji Selemani Adam ambaye alikuwa mchezaji huru kutokea Singida United. Mariam Shedafa kutoka Tanga anakuja na taarifa zaidi.
Miraji Adamu amesajiliwa na waajiri wake wa zamani Coastal Union akitokea klabu ya Singida United.
Tumefanikiwa kumsajili mchezaji Miraji Adam ambaye ametokea Singida United akichezea position fullback 2. Si mchezaji mgeni sana Coastal Union, ni mchezaji ambaye tulikuwa naye misimu kadhaa iliyopita, lakini tuliposhuka akajiunga na Singida United. Tuko naye leo, tumemsajili na kwa mkataba miezi 6.
Famau amesema kuwa wapo kwenye mipango ya kusajili wachezaji wengine kutokana na uhitaji wa mwalimu.
Ametuletea ripoti yake, anataka nafasi 3 za wachezaji wapya. Nafasi hizo ni defenders ambaye ni nafasi moja, alafu na midfield ya mbele ambayo ni namba 8, akataka na striker mmoja. Kwa hiyo tuko mbioni kusajili wachezaji wengine wawili.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya Mbeya City iliyopiga kambi mjini Sumbawanga mkoani Rukwa ikijiandaa na mechi zijazo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL imetoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Sumbawanga United katika mechi ya kirafiki. Same Kisika kutoka Sumbawanga anaripoti.
Mchezo huo uliopigwa katika dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga ulishuhudia Sumbawanga United ikienda mapumziko ikiwa kifua mbele kwa bao moja lililofungwa na Moses Dominic aliyepiga shuti kali karibu na lango la Mbeya City na kumshinda golikipa Owen Chaima kabla ya Mbeya City kurejea kipindi cha pili na kusawazisha bao hilo. Kocha msaidizi wa Mbeya City Mohamed Kijuso amesifu kiwango kilichoonyeshwa na wapinzani wao wa Sumbawanga United na kuahidi kuyafanyia marekebisho makosa yaliyofanywa na wachezaji wake.
Kwanza ni wasifu Simba wangu amecheza vizuri, na mimi katika mechi yangu ya kirafiki nimeona mapungufu ambayo natakiwa niyafanyie kazi kuelekea kwenye mchezo. Hii ni preparation ambayo tumefanya. Nashukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata. Nafasi nyingi sana kuweza kuzitumia, kwa hiyo lazima nizitengeneze hizo ili tuweze katika mechi yetu inayokuja tuweze kuzirekebisha.
Upande wao wa Sumbawanga United wameshukuru Mbeya City kwa kukubali kucheza mchezo huo ambao umezidi kuwaimarisha kikosi chao kabla ya kurejea katika hatua ya pili ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Rukwa.
Mechi hiyo kwa kweli kwetu sisi tunapata faraja kubwa sana. Kwa vile tunajiandaa na ligi ya mkoa, haya yote ni matunda yetu sisi ambao tunategemea kuyafanyia kazi kadri mechi inavyozidi kwenda.
Tunashukuru wageni kwa kuja, sisi bado tunajifunza na tumejifunza kutoka kwao, na tunaomba siku nyingine tukiwahitaji pia waje wasite kuja.
Timu ya Mbeya City iko mkoani Rukwa ikijiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Tanzania bara, ukiwapo ule wa Novemba 2 kati yake na African Lion ya jijini Dar es Salaam. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Zikiwa zimesalia siku 6 kuelekea mashindano ya riadha ya Morogoro Marathon itakayofanyika mkoani humo Jumapili Desemba 2 mwaka huu, maandalizi yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 95. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Katika kufahamu utayari wa kufanyika mbio hizo kwa mara ya kwanza mkoani Morogoro, imenilazimu kuzungumza na mwandaaji wa shindano hilo ili kujua mpaka sasa hali ya maandalizi imefikia hatua gani.
Kimsingi maandalizi yanaenda vizuri mpaka sasa. Tumeweka kila kitu sawa, tumemaliza taratibu zote za mashirikiano na serikali ya mkoa na wanatupa support ya kutosha, lakini pia vyama vya michezo mkoani Morogoro mpaka sasa tumeshaandikisha watu wengi, takriban watu 520 mpaka leo, lakini natazamia mpaka siku mbili kabla ya tukio unaweza kufikisha watu 700 hadi 800. Lakini kizuri zaidi ambacho kinatia moyo watu wa mkoa jirani kama Dar es Salaam, tunatarajia watu zaidi ya 300 mpaka hiyo unavyozungumza watu zaidi ya 220 kutoka Dar es Salaam wamesha register.
Aidha, kwa upande wa kiusalama wa wakimbiaji, mmejiandaa vipi kuhakikisha vyombo vya moto zikiwemo bodaboda haziwakwazi wakimbiaji wa mbio zote?
Masuala ya kiusalama pia njia ziko vizuri, tumeshazi identify, zimeshapimwa na professionals wa wapimaji njia, lakini pia polisi mkoa kwa maana ya RTO, RPC wanaratibu hilo jambo. Siku ya tukio watakuwepo askari njiani kuhakikisha usalama upo, usalama barabarani kwa maana uzuiaji wa magari na movement za pikipiki isiweze kuingiliana na wakimbiaji. Kwa hiyo tunamkaribisha kila mtu aje, sisi tumejipanga vizuri, Tumeandaa medali za kutosha, kila ambaye anakimbia na kumaliza mbio zake, iwe kilomita 5 iwe kilomita 21, zawadi zipo, tutazitaja siku 2 zijazo, kila kitu. Lakini kimsingi medals ndio jambo kubwa, na kila mtu ambaye atakimbia na kumaliza atapata.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Nakamilisha hivyo MSHIKEMSHIKE, lakini pia nikikukumbusha unaweza kukipata kipindi hiki cha MSHIKEMSHIKE na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter na kwa taarifa zaidi. Naitwa Ahmed Abdallah, sina la ziada kwa sasa, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsiki.